Ndugu zangu, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Wazee wangu, ndugu zangu, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii adhimu na adhimu. Kwanza kabisa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetupa taufiki, hatua na afya ya kuweza kukutana siku ya leo mahala hapa katika makuu. Shukrani ya pili ni ya kweli. Kila mtu hapa ana shughuli zake, ana majukumu yake, ana mambo yake, lakini leo mmediriki kuvunja mambo hayo yote na kuja kwenye kikao hiki. Jipigieni makofi tafadhali. Wazee wangu, ndugu zangu, leo mimi hapa kila mtu ananifahamu kwa majina, naitwa Omar bin Juma Kipanga, mbunge wa jimbo la Mafia toka 2020 mpaka hii 2025. Lakini wakati mnamaliza uchaguzi mwaka 2020, mkiwa wenyewe mna matumaini makubwa kwamba tunamchagua mtumishi wa Mafia, lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akasema hapana, utawatumikia wa Mafia lakini utawatumikia Watanzania wote. Makofi mengi kwao. Wazee wangu, ndugu zangu, mimi nina mengi ya kusema, lakini kwa dakika 10 hazitatosha. Kwa hiyo nitazungumza kwa muktasari yale ambayo nadhani tuliyakuta mwaka 2020 wakati tunaingia madarakani, niliponipa ridhaa ya kuongoza jimbo la Mafia na kuwawakilisha kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye sekta zote, na nyinyi wenyewe ni mashahidi kwa macho yenu ya nyama yale yaliyofanyika katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Watu wa Bweni mpo? Mpo mpo? Tulifika Bweni, tukaiangalia shule yetu ya msingi ya Bweni, watoto wetu mahala walipokuwa wanasoma. Napajua watu wa Bweni si mpo? Mliona shule yenu? Shule ile ilikuwa na hadhi ya kusoma watoto wa Bweni. Leo ipo? Kwa nini? Huyo ndio Kipanga bwana. CCM oyee. Tumekwenda kujenga shule kwa ajili ya watoto wetu, na niwaambie tu watu wa Kanga, shule ile iliyojengwa Bweni kwa hapa Mafia, ukiondoa shule ambayo tumejenga Mlambani pale, shule inayofuata ni ya Bweni kwa viwango na kwa miundombinu iliyopo, kwa maana ya madarasa, nyumba za walimu, matundu ya vyoo na mazingira shule mahala ilipo. Hiyo ni kazi ambayo mlinituma na niliwaomba mnipe kazi hii ili twende tukatatue matatizo yetu. Leo watoto wetu Bweni wanasoma katika mazingira mazuri. CCM oyee! Kanga mpo? Kanga mpo? Watu wa Kanga, kijiji cha Kanga, nilikwenda kwenye shule pale nikapewa historia ndefu ya wabunge sita waliopita. Maana ni mbunge wa saba, sio? Wabunge sita waliopita wanasema Kanga huwezi ukajenga madarasa kwa kutumia matofali na zege, yanabomoka. Watoto wetu walikuwa wanasoma kwenye madarasa kama matundu ya njiwa. Madarasa si yapo mpaka leo, lakini yanatumika. Tumegonga madarasa pale ya nini? Ya zege, yamesimama, yapo na yanatumika. Kanga oye! CCM oye! Sio kazi mlionituma. Wazee wangu, barabara hizi sisi kwenda huku kwa Sherashari, barabara ilikuwa hivi, barabara hii ilikuwa hivi. Asituongee kul haqu law kana. Barabara hizi zote za Kanga hapa kwenye vichochoro vyote mpaka ndani huko zimechongwa vizuri, zimepigwa zege, zimepigwa changarawe na zinapitika vizuri. Hayo ni yale ambayo tuliyofanya. Ndugu zanguni, kwa heshima na taadhima na kwa unyenyekevu mkubwa, siku ya tarehe 4, ndugu zanguni, msirubuniwe na mtu yoyote. Tunaelewana vizuri? Maana yake kuna wagombea, lakini kuna na viongozi.
Wengine ni wagombea, mimi ni nani? Kiongozi. CCM oye! Kwa hiyo niombe sana, mtoke siku hiyo kifua mbele, mjiandae vizuri. Kutakuwa na majina, kutakuwa na picha, kutakuwa na namba. Bado mimi sijajua kutakuwa na namba ngapi, lakini picha yangu mtaiona. Maana Waswahili wanasema kama hujui kusoma hata picha huwezi kuisoma. Kwa hiyo mimi sura yangu ndugu zangu haifanani na wengine, sio? Yaani sura yangu na matendo yangu hayafanani na Kipanga kwa. Twendeni mkanipigie kura zenu, kwa sababu tunataka kuibadilisha Mafia, tunataka kuibadilisha Kanga. Makofi mengi tafadhali. Wazee wangu, ndugu zangu, kulikuwa na kitendawili hapa yatatoka tupate uhuru ya juu ya barabara yetu kutoka Kilindoni kwenda Rasi Mkumbi, ambayo itapita hapa Kanga, itapita Bweni mpaka kufika Mnarani. Uongo uongo? CCM oye! Ndugu zangu, ni shughuli ishaanza. Kwa wale ambao mshawahi kufika Kilindoni, ambao tuliongopewa muda mrefu, kulikuwa na mbunge mmoja hapa alisema anakwenda kuchukua mchanga Poland wa kujenga barabara hiyo. Shughuli imeshaanza wazee wangu. Tumeanza kipande kidogo cha zaidi ya kilomita 2.2, imeshafika karibu ya Dongo tayari. Sasa hivi tunapozungumza barabara yetu imetangazwa, mkandarasi ameshapatikana na tayari wanafanya mobilization pamoja na advance payment. Mkeka wetu uje moja kwa moja mpaka Rasi Mkumbi. CCM oye! Alafu kuna mtu anakuja hapa anasema yeye anaweza. Unaweza? Kwa sababu ubunge sio ukubwa wa sauti au upana wa kifua. Tunaona vizuri eh? Ubunge amezungumza ndugu yangu hapa, uongozi unahitaji mambo mangapi? Matatu. Sawa eh? Lakini la kwanza alitanguliza nini? Ilmu. Tunaona vizuri eh? Na hiyo elimu kweli kweli sio elimu ya kuungaunga. Kaunga hapa, kaunga hapa, kaunga hapa. We. CCM oye! Kwa ndugu zangu, kipaumbele chetu cha kwanza ni kuhakikisha barabara yetu kutoka Kilindoni kwenda Rasi Mkumbi inafanya nini? Inajengwa ndani ya kipindi cha miaka 5 hii. Lakini nafahamu watoto wetu wa Kanga wanatembea umbali mrefu kwenda wapi? Bweni, kufuata shule ya sekondari. Ndugu zangu, hatuwezi kuishi katika karne hii kwa watoto wetu kutembea kilomita 7 kufuata shule wapi? Mnayo taarifa? Nishamaliza shughuli. Shughuli ishafanya nini? Nishamaliza. Wanaotaka ndio hivyo, wasiotaka tunakuja kugonga shule hapa. Tumeona shule? Tunakuja tunajenga katikati pale ili na watoto wetu wa bweni nao waweze kusogea kusoma kwenye shule yetu ya kata. CCM oye! Kwa sababu shule yetu ya bweni ni shule ya mtu binafsi. Tuongee ukweli. CCM oye! Ni shule ya mtu au ya shirika, bado haitusaidii. Ndio maana pale leo serikali haiwezi kukarabati, haiwezi kujenga darasa, haiwezi kujenga maabara, kwa sababu ni shule iliyokumbatiwa na kikundi cha watu wachache. Serikali haina utaratibu wa kwenda kujenga kwenye mali ya mtu binafsi. CCM oye!
Mheshimiwa mgombea, muda wako umekwisha.
Kwa ndugu zangu, fedha tushapata, umeelewa, na mzigo ushafika. Kaeni standby. Tarehe 4 mkenda kutiki, tarehe 6 tunaanza shughuli pale. CCM oye!
Shukrani sana.
Alafu mtu aje hapa sema hapa kwa bunge wewe, taaluma hiyo unayo?
Shukrani, shukrani,
CCM oye!
shukrani. Kipindi cha maswali, maswali matatu.